Naam, karibu kwenye SmartBiashara Tutorial na tumejifunza mengi kuhusu Smart Biashara. Sasa jinsi ya kuweza ku add store, nilielekeza kwamba ukija kwenye plus hapa unaweza uka add staff member, uka add customer, uka add supplier, brand na vitu kibao, ila pia tunaona kuna section ya ku add another shop au store. Sasa nataka nielekeze jinsi ya kuweza kutumia ili eneo very effectively. Kwanza kabisa kuna sehemu ya name. To name your branch yetu kama Smart Biashara Tutorial, na pia tuipe email kama ya smartbiashara@tutorial. Namba ya simu tuipe namba hiyo, unaweza ukaipa namba yoyote ile. Na pia email na namba ya simu unaweza ukaallow ishow kwenye invoice au isishow. Sasa mimi nataka wateja wangu ninapowapa risiti waweze kupata namba ya email yangu na namba yangu ya simu ya duka hilo. Pia unaweza ukaweka logo, unaweza ukaweka logo ya hilo duka la Smart Biashara, na pia unaweza ukaweka billing address. Hii logo pia itaonekana kwenye receipt. Billing address ni location yako, let me say ipo Kinondoni. Unaweza kuweka location yoyote ambayo upo. And bank details unaweza kuweka bank zako details za branch hiyo, labda za CRDB au NMB au nini, unaweza ukaweka zote hapo. Na pia ni vizuri ukajaza na sehemu ya terms and conditions, kwa sababu hizo zote zitaonekana kwenye receipt na signature. Ukimaliza hapo, hatujamaliza, tunakuja tushajaza sehemu ya basic detail, tunakuja sehemu ya visibility. Sasa visibility ni nini? Visibility ni wewe una allow nini kionekane kwenye branch hiyo na branch nyingine. Unaweza ukawa una biashara mbili tofauti, au pia unaweza ukawa una biashara moja ambayo ina branch zake. Sasa tuseme una customers ambao unataka wawe kwenye hii Smart Biashara Tutorial au ili duka ambalo tunataka tulitengeneze sasa hivi, customer wa hapa wawe wa hapa, na pia na watengeneza hapa waweze kuonwa na duka lingine. Sasa nikisema okay, view all customers, manake mimi nitakuwa na uwezo wa kuona customers wa kule na wa hapa na waweka hapa, wa kule pia aweze kufanyaje, aweze nisiweze kuwaona. Kwa hiyo nataka ni only view store customer, nataka nione customers wangu peke yangu, nisione na customers wa watu wengine, wa kwangu wa kwangu, wa kule wa kule. Na pia supplier visibility, unaweza ukaamua kwamba nione na pia masupplier wa branch nyingine, au masupplier wangu niwaone mimi kama mimi. Hiyo wewe unachagua either waone au usiwaone. Kwa hiyo naweza akasema kwenye duka hili nataka wafanyakazi wa huku wasione masupplier wa kule. Kwa hiyo wa hapa wawe wa hapa, au masupplier kule pia waweze kuwakaona na wakawatumia, kwa sababu pia wana namba zao za simu, details na vitu kama hivyo. Sasa mimi nataka wa hapa wabaki kwa wa hapa, au kama zote ni biashara moja basi una allow. And view all product, kama unataka product za kule na huku zionekane, basi zinaweza zikaonekana, ila ukitaka uweke product zako wewe binafsi, basi unaweza ukafanya hivyo, ukaweza kupata kuona product zako wewe binafsi kama view all product au view only store product. Sasa mimi nataka nione view all product. Hiyo sasa ni option juu yako wewe mfanyabiashara na kitu gani ambacho ni better kwako. POS setting, unataka POS default status iwaje? Kwamba kila unapofanya order iwe delivered, au kila mtu anapokuwa amenunua kitu iwe ordered, au iwe processing, kwamba process ya kwanza unapokuwa unafanya mauzo ya kitu chako basi moja kwa moja kiwe kinaanza kufanywa processing, au kitakuwa tayari kinafanywa shipping, but mimi nataka mteja wangu apate kitu moja kwa moja, so inakuwa delivered. Show minimum revenue price on invoice, let me see, naweka no. Hii MRP manake mtu anaweza akaona kwamba kwenye hii price nilionunua bei ya mwisho oya oya ni kiasi fulani, ila weka no, weka no. And show discount and tax on invoice, unaweza ukaweka discount, ila mimi sitaki discount yaone, yani kama discount is between mimi na yeye.
So hivi ni vitu vya kujaza. Kama ulivyoona default zilikuwa yes, manake wanaona, ila kwa umakini lazima uweke kitu ambacho unaona kitafaa wewe. Sasa mimi sitaki discount wazione, nataka niwape tu, but kama mmiliki nataka akipewa discount nione bwana, eh? Show MRP wasione ile bei ya mwisho ya hiyo product wasione, minimum retail price wasione, and then create my business. Sasa nisha create successfully. Na ionaje? Ukija hapa juu kuna hii hapa ambayo ilikuwepo, kuna hii sasa, kuna hii hapa kwa sababu na project na hiyo kwa tatu nitengeneza hii Smart Biashara tutorial, na nikija nafika pale pale. Ili ni duka langu jipya kabisa, nimelifungua halina chochote. Na twende kwenye tutorial nyingine ya kuweza kufanya stock transfer.